Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Namisimswahili. Asante sana kwa kuendelea kutazama Mideyah TV. Hapa ndio unapata daily updates kuhusiana na trending stories kwenye mitandao ya kijamii pamoja na nini kinawahusu wasanii wako, entertainers kwenye industry na vile vile maisha kijumla tu yanaenda vipi. Kwa hiyo endelea tu kutusupport, kusubscribe na kuwatch video zetu, like and share ikiwezekana, ili tuendelee kukuza platform yetu. Na mojawapo ya story ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na msanii kutoka WCB Tanzania kule anaitwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz unajua amekuwa mkubwa sana katika sanaa yake, na kikubwa ni kwamba alipofikia chochote kinachomfanyikia Diamond Platnumz lazima kiingie kwenye trending sana. Yaani watu wengi wanapenda kushabikia kazi zake, na vile vile pia wakati mwingine vitu visipoenda jinsi ambavyo pengine watu walikuwa wanategemea kwenye mitandao ya kijamii, wanapenda sana kumwingilia Diamond Platnumz especially kuhusiana na Kiingereza chake. Na mojawapo ya video tu ambayo imefanya kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz anapofanya interview ambayo ni street interview kule ughaibuni aliko kwenye tour zake pamoja na performances tu kadhaa ambazo amefanya kwenye kule ughaibuni. Na Diamond alikuwa anafanya street interview na jamaa mmoja kule ambayo ilikuwa kuhusu fashion. Na hii video imetrend kutokana na jinsi gani Diamond alikuwa anaonekana kwamba hakuwa anapatana na yule ambaye alikuwa interviewer, kwamba hawakuwa yani wanapatana kabisa kutokana na pengine Kiingereza chake, kilafudhi pia kuna huu tofauti. Ukiangalia pia Diamond makuzi yake na anavyoendelea kufanya kazi zake, amekuwa Uswahilini sana, ametengeneza kazi zake kupitia lugha ya Kiswahili sana sana, na amejaribu tu kuingia katika masoko mbalimbali ya kimataifa kwa kujaribu kujisukuma tu yeye mwenyewe, na watu wengi wanapenda sana kujoke around his English. Na hii video imefanya kutrend sana kwa sababu kutokana na muonekano wake haikuwa imepaniwa kwamba ita trend, na nadhani pengine ukiangalia pale kutoka kwa management yake, kuangalia body language tu ni kwamba hawakuwa wanategemea kwamba hii video pengine inge trend kwa sababu haijapostiwa mahali popote na usimamizi wa Diamond Platnumz ama platforms ambazo zinamhusisha yeye kama vile media platform zake hazijapost kuhusiana na hii video, lakini wachimbaji tu kwenye mitandao tumeweza kuipata na comment zimekuwa kibao sana kuhusiana na hii video, jinsi gani tu Diamond ajaribu kujieleza na hakuwa anaelewana na yule interviewer, ikaleta kwamba ile interview haikuwa inasonga mbele na kuna hiyo bari ambayo inajitokeza kuhusiana na Kiingereza. So yeah, alikuwa anaulizwa pengine kuna maswali tu, kwa mfano anaulizwa ajitambulishe, lakini hakuwa amemsikia. Anasema kwamba ulikuwa unaongea sana, unaongea polepole ndio maana sijakuelewa. Kuna anaulizwa kuhusiana na fashion yake, nini amevaa, inamgharimu hela ngapi. Diamond hakuwa anapata kabisa. Na kilicholeta sana tena msisimuko sana kuhusiana na hii video ni kutokana na kwamba PA wake aliyekuwa hapo nyuma in the background akajitokeza kuja kucut short the interview. Pengine ile kupunguza ile damage ambayo ilikuwa inafanyika kuhusiana na star wetu Diamond Platnumz. So ukiangalia vizuri tu watu wakawa wana shauku kuhusiana na timing ya kuja ku cut short this interview kwa sababu ilikuwa imeenda kidogo na haikuwa na flow fulani ambayo watu walikuwa wanategemea kwamba pengine maswali yangejibiwa upesi upesi, kwa sababu ilikuwa ni street interview tu. Na mojawapo ya swali ambayo inasikika akiuliza yule PA ni kuhusiana na hii interview ni ya nini na inaenda wapi, na yule jamaa akasema kwamba ni TikTok, na akamwambia no, kwamba interview haitafanyika. Kwa hiyo interview inakatika na baadaye tunamuona Diamond akimove out of that space. So maswali yamekuwa mengi kuhusiana na timing ya cut short this interview pamoja na vile vile interview ilikuwa imepangiwa vipi, ifanyike vipi, ikiangaliwa kwamba Diamond Platnumz ni star mkubwa sana especially kutoka hapa East Africa. Na vile vile pia watu wakawa wanajiuliza mbona Diamond anajitambulisha kama msanii wa Afrika. But it is true Diamond ni msanii wa Afrika.
Japokuwa kwamba anatoka Tanzania, lakini ni msanii ambaye ana represent bara la Afrika, yani continent mzima. Kwa hiyo nafikiri amejitoa kule nje kufanya muziki wake, kuuza muziki wa Kiafrika. Ukiangalia tamaduni zetu, yani amejaribu kuwa tu balozi mwema kuhusiana na kazi za Kiafrika. Kwa hiyo sidhani kama ni vibaya kwake kujitambulisha kama msanii wa Afrika. Tukiangalia tu yani kumekuwa tu na various comments, watu wamekuwa na reactions tofauti tofauti kuhusiana na hii interview mzima na kuhusiana na maswali aliyoulizwa. Kuna mtu amesema you guys think that those interviews were easy, kwa maana kwamba street interviews hazikuwa easy, sababu pia hazijapangiwa, unapatwa tu yani ulivyokuwa, alafu unaulizwa. Hadi hapa Kenya huwa zinafanyika pale town CBD. Unapotembea tu unaweza jikuta huko kwenye video fulani ukawa umeropoka mambo fulani ambayo pengine huko unategemea utasema hivyo. Kuna mwingine amesema English is too fast, kwamba Kiingereza kipo yani haraka. Mtu akasema hii ndio kizungumkuti. Mwingine akasema we zombie haujui. Yani maswali comments ni nyingi tu. Someone who said international interviews isn't easy for real. Kwamba yani interviews za kimataifa hazikuangi rahisi kutokana na utofauti wa kitamaduni, watu wako tofauti kilafudhi, kuelewana inakuanga pia kidogo ni usitegemee tu kwamba mtu atakuelewa because wewe unakielewa. Kwa hiyo ndio hivyo wamejaribu kusema. Sijui wewe comment zako ziko vipi, but ukiangalia ile video inakaa kumekuwa na relief fulani kwa Diamond Platnumz anapo walk out of that interview. Kwa wale ambao hawajatazama video nitakuwekea hii video hapo mwisho ili uweze kuitazama, kuiangalia, alafu we mwenyewe pia una maoni yako kuhusiana na interview, pengine kama umeiona mahali imekuwa ikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tuachie tu comment zako kuhusiana na Simba kutoka Tandale, Simba huyu wa East Africa ambaye ni msanii mkubwa. So kwa hiyo kulikuwa na watu wanategemea tu mambo mengi kutoka kwa Diamond Platnumz, sio performance, sio kila kitu, na ukishakuwa star watu wengi wanategemea kwamba ukuwe perfect. Mojawapo tu ya interview pia ambayo imetrend last time ambayo tulizungumzia hapa Mideyah TV ni kuhusiana na alipokuwa New York, alipokuwa anafanya interview pale na ikawa kwamba amejieleza vizuri wakati huo. Nakumbuka akifanya video ambayo ilirekodiwa na Baba Levo akimsifia sana kwamba Kiingereza kimenyoka. Kwa hiyo vitu kama hivyo vidogo ni highlights ambazo huwa zinamhusisha Diamond Platnumz kuhusiana na lugha na nini na kujieleza, vitu kama hivyo. Yaani akifanya kitu kidogo, nilivyosema mwanzoni mwa hii video ni kwamba ata trend tu. So sijui wewe una maoni gani kuhusiana na hizi comments. Kuna mtu amesema kazi ya Diamond ni kutuaibisha, he's not from Africa, he's from Tanzania. Kuna mtu amesema English aid should be introduced in Tanzania, they are burning, burning everywhere. Burning kwa hapa anasema kwamba anachoma. So yeah, kuna ya mtu anasema haujui, yani kuangalia ile slogan ya Diamond Platnumz kuhusiana anavyosema kwenye mitandao ama kwenye nyimbo zake. DJ Shiti comedian amesema ama Baba Levo angekusaidia kujibu. So ya comments ni nyingi tu. Terence Creative nimemwona pia amejibu pale kwenye comment section akasema kizungumkuti cha Mondi. Yaani comments ni nyingi, watu wamejitokeza, wale ambao ni mashabiki wake Diamond Platnumz pamoja tu na wasanii wengine pia wamezungumzia hiyo interview ambayo nikiangalia vizuri haikufaa kwenda nje, lakini nafikiri kwa sababu ukubwa wake pia lazima tu yani vitu vingeendelea kutufikia tu huku nje kujua nini kinamhusu star kutoka East Africa. Specifically wamesema tuseme ni anatoka Tanzania sio Africa. But he's from Africa. Anyway, what's your comment about it? Tuachie hapo kwenye comment section, tutakuwa tunaiangalia angalia na kujua tu una feel vipi kuhusiana na hiyo interview ambayo kidogo inaonekana iliborongwa kuhusiana na Diamond Platnumz. Mimi naitwa Namisi Mswahili. Kumbuka tupo ndani ya Mideyah TV kila siku kukupa updates kuhusiana na trending stories, wasanii wako, maisha yako vipi kijumla, na pia kwenye social media platform zetu Unazidi kupata tu zile news updates kila wakati zinapojiri, unajua nini kinaendelea, yani you are in the know ukiwa ndani ya Mideyah TV. Kwa hiyo usibanduke, tutakuwa tunakuletea mambo mengi sana ndani ya Mideyah TV. Hadi wakati mwingine, nasema kwa heri kwa sasa.
Yo, it's your boy D Swish. We in New York, I'm here with.
What's good?
We in New York, I'm here with.
You said what?
I said, yo, it's your boy D Swish. We in New York, I'm here with. Like, what's your name, bro? Introduce yourself to the people.
Okay. I didn't get it. Like, you talk too slow. This Platnumz all the way from Africa.
Yes, sir. Yes, sir. Yo, I'm not gonna lie. I like this fit you got on, twin.
Yeah, I appreciate it a lot. Like this one, I don't know the brand names, but what I know is they quite know that.
Okay. Run me through what you got on, gang. Start with the shoes.
Oh, this one is from my stylist. I don't know what the name of it is. From my style, I don't know what the name of it. I love just looking good, but I don't know the names. Like just buy. Like now I came from Balenciaga here.
Type shit.
I got some stuff, and this one I don't know what the name of it. Maybe you should check it, bro.
Type shit.
But I'll go.
Okay, well, one question for you, bro. Would you say when you're dating, like, would you say fashion is something that's important to you in relationships? Why or why not?
Would I say fashion is what?
Important to you in relationships, like when it comes to dating.
Yeah. It's very. What is important when it comes to relationship? What?
No, like, would you say for
What is that for?
That was just
TikTok?
No.
Oh, okay.
Real quick, but thank you. You can take a picture. Come, my love.
Swag.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.